Dixon Bed. Big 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 Dixon Bed.
Siku inaendeleaje?
Imekuwa smart sana.
Eh, imekuwa vile mlikuwa mnatarajia?
Yeah. Yani zaidi zaidi, especially mimi kama the groom.
Seriously? Eh. Ah.
Yani sikuwa na hizi expectation.
Serious?
Mungu amefanya mambo ya ajabu kabisa yenye hata sikuwa ninatarajia, lakini utukufu wacha ukamrudie Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kile nitakachomwahidi mrembo wangu, mpenzi wangu, mke wangu, furaha yangu ni kwamba haya yote ambayo amekuwa akiyafikiria katika akili na moyo wake, now is the time of implementation.
Okay. Mm. Mhm.
Sasa ni kuimplement kile ambacho kiko katika nafsi zetu, kile kiko katika mawazo yetu. We know everything is possible with God.
Sana na hata ninakosa maneno ya kusema.
Mm.
Kwa my husband Nicholus, nakupenda sana Nicholas. I love you so much. I live to love you.
You are the best.
Thank you, sweetheart.
Sasa niulize swali la kijinga tu.
Ndio.
Mlikutana wapi kwani?
Wacha mrembo ajibu.
Mm.
Tulikutana kanisani. Yeah, it was on 31st of December. Ilikuwa 2017 tulipatana na Nicholus, and so thereafter we started this journey of marriage and we thank God.
2017.
Mahali tumefika ni neema ya Mungu.
Oh. That is good. I mean, I wish you all the best.
Thank you.
Eh.
Beautiful. Haya, bado wapi? Bado pacha wapi? Bado pacha. Maids na ushers wapateni nyuma tafadhali. Wapi maids na ushers? Okay, naomba twende nyuma yao tafadhali, nyuma yao, nyuma yao tafadhali, nyuma yao, nyuma yao. Wawili nyuma yao. Nyuma yao, nyuma yao, wawili nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao, nyuma yao. Harusi hoye! Haya, nyuma yao, nyuma yao, pacha wako wapi? Ushers maids wako wapi? Ushers na maids. Ushers na maids wako wapi? Wapi vigelegele kwa harusi? Songa mbele, songa mbele pole pole tu. Beautiful. Wawili wawili nyuma yao tafadhali.
Kula ngoma bwana.
Haya, songa pole pole tu. Songa mbele pole pole tu. Hey.
Oye, fungua njia kidogo hapa hivi. Shida zaona.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa kwa, songa kwa. Simama hapo hapo, sawa eh? Simama hapo hapo tu. Hapo hapo bwana harusi. Simama hapo bwana harusi. Eh! Twende. Twende. One more time, one more time.
One more time. Tunakumbuka, sawa eh? MC. MC. Sawa, sawa, haina shida.
Hapa hivi.
Wapi vigelegele kwa harusi?
Kuja tu bwana.
Hapa hapa.
Na yeye tupita tupitie tu, tupitie tu.
Twende. Twende hapa. Twende, come come come.
Alafu
Ah, shikanisha, shikanisha duara, shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha, shikanisha.
Bomba kidogo eh, bomba kidogo.
Shikanisha duara, shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha, shikanisha. Alright, shikanisha duara, shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha duara. Shikanisha, shikanisha, shikanisha duara. Alright, sawa? Ah, niangalie sasa, sawa? Niangalie sawa sasa. Shikanisha duara, shikanisha duara. Shikanisha. Shikanisha, shikanisha. Hey! Ah, yeah. Sawa, ni sawa, ni sawa. Wapi vigelegele kwa harusi? Alright. Ah, twende, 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 twende. Weka mkono kwa shingo. Sawa, niangalie sawa, sawa. Ah, geukia mwenzako, geukia mwenzako sasa. Ah, geukia mwenzako, geukia mwenzako. Geukia mwenzako, wawili wawili. Wawili wawili, sawa eh? Haya, uko ready sawa? Twende. Haya. All right. Beautiful. All right. Okay. Wapi vigelegele kwa harusi? Wapi vigelegele kwa harusi jamani? All right, DJ, enda next song, DJ. Nipatie ngoma ya pili wakati wa Mungu. All right. Haya, bwana harusi anakupatia staili yake tunacheza alafu bi harusi, si ndio eh? Ah, tuanze bwana harusi. Wapi vigelegele kwa bwana harusi? Hey! All right. Haya, bi harusi pole pole, songa mbele, pole pole tu. Yote ile tu style. Twende tu, pole pole tu. Ah, tupe style, tupe style bi harusi, tupe style. Yo hiyo. Wapi vigelegele kwa harusi? Anaomba msimamizi akuje wa kiume. Njoo msimamizi, njoo. Pole pole tu. Angalia msimamizi, sawa eh? Ah, twende, angalia msimamizi, twende kazi. Ah, twende kazi. Haya, msimamizi wa kike njoo. Pole pole tu. Msimamizi wa kike njoo.
Inatosha, itoshi. Haya. Mara moja tu. Ah, twende round, twende round, twende round, twende, twende tu. Twende tu, twende tu, twende tu. Wapi vigelegele kwa harusi?
Haya. Nengua sawa sawa.
Alright. Inatosha, si ndio? Tutacheza tu. Ah, pole pole harusi tuketi tafadhali. Pole pole tu. Beautiful. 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 Thank you, thank you, thank you. Haya, naomba tuketi tafadhali, tutulie tafadhali. DJ, DJ, shikilia, shikilia DJ. Harusi tunayo ama hatuna jamani? We have. Alright, naomba tutulie tafadhali, naomba tutulie tafadhali. Naomba tutulie tafadhali. Tunayo ama hatuna? Wapi vigelegele kwa harusi?
Tuombe. Tafadhali wanaoongea tutulie, tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya jinsi Mwenyezi Mungu umekuwa kanisani, kwa procession imekuwa na wana wako hata katika nafasi hii Bwana, tuamini kwamba utakuwa pamoja nasi ukituelekeza wewe mwenyewe, na hata Bwana tumalize, tuendelee kukutukuza na kulisifu jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sijui kwa nini. Amos tafadhali. Tusema yo Shuman. Asante. Natumai kila mmoja ako sawa. Watu wamekula, si ndio? Nani ambaye hajapata chakula? Nani ambaye hajapata chakula? Nicholas ametuandalia chakula ya kutosha hapa. Mtu asiende nyumbani kama hajakula jamani, ama namna gani? Kuna keki pale na metameta, lakini kwanza kabisa ningependa tupate hotuba fupi tu kutoka kwa wazazi wa Nicholas na wazazi wa Mary, rafiki zangu sana hawa.
Bwana Yesu kaso.
Nicholas nilikuwa naye kutoka zamani sana.
Bwana Yesu kaso tena. Namroho kwa mtu kwa Bwana. Kwa mara na bakwa Lorini Mwadime. Na nashukuru Mulungu kwa kushahidime. Tena nashukuru kamati ya kanisa, nashukuru kamati ya marafiki na wose bashirikie kuhusu hii harusi. Bwana Yesu kaso. Napoila na ndi hapo napata mwana hapo hapa natangulie kuona kwamba idime na kufungwa masa. Bwana Yesu kaso. Napoila na ndigi na nyombo sa Mulungu rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa amefanya mambo mema leo. Ni wakati mwingine tulikuwa tuungojea sana sana, na leo imetimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru kwa kamati iliyohusika sana sana upande wa kanisa na hasa upande wa Zelepa na Pilini. Tukiangalia upande wa vijana, tunashukuru sana kwa yote ambayo mmefanya. Tunashukuru Mungu awazidishie zaidi na zaidi, na wote ambao Mungu aweze kuwapatia hekima na maarifa, ishie maradufu kadri ya uwezo wenu.
Andrews, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awabariki sana.
Wakristo wote Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Mshai, mamake Mary.
Kamera, kamera, kamera.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mary ni msichana wangu second born, niko na watoto wawili na ninapenda kumshukuru Mungu kwa kazi njema Mungu aliyoianzisha, maana ameikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Mary ama watoto wangu wawili, niko na mvulana na msichana, na mimi bwanangu alikuwa ameaga kitambo sana. Watoto hawa wakati wadogo, na ilikuwa ni tamanio langu kuwa na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaketi siku moja nikasema mimi nilikuwa napendelea kupata watoto wangu wanne, na juzi tu ndio Mungu akaanza kunikumbusha ahadi yako imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari nimepokea mtoto mmoja wa kiume na naamini tena nitapokea mtoto mmoja wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mvulana hapa ambaye ni Handsome boy, nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko maeneo maeneo. Mungu awabariki, na napenda kuwashukuru watu wa Kristo wa St. Andrews.
Basi kwa majina mimi naitwa Peter Mwasio.
Mungu awabariki sana kwa kazi njema umeendelea.
Zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Mimi huwa siendi peke yangu, niko na msaidizi ama mwenzangu, tena ni Mama Irimu, tafadhali njoo usalimie. Ordinary, na nimefurahi msichana wetu ametuwakilisha vilivyo. Kwa hivyo yeye amekuwa ni ambassador wetu hapa. Kwa hivyo na mama, tumekupatia msichana mzuri, mrembo, na uendelee kumtunza. Na kijana umepata kitu chema. Na wewe pia Mary, watu wa Mombasani husema umepata handsome boy. Kwa hivyo kitu ninawaomba ni heshima. Muendelee kudumisha heshima ndani ya ndoa na Mungu ataendelea kwa. Dada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Joyce Mwasio, huyu ni mume wangu. Nimeokoka, nampenda Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii amenipa hata kusimama mbele yenu. Nikushukuru tu kwa matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu mimi ni Mama Irimu pale Shigaro. Mary ni mtoto ambaye amekuwa katika kikundi cha wasichana GFS. Alikuwa anapenda GFS sana hata akiwa college, akija anajoin watoto, anatushikia watoto, anacheza na wao pale mbele. Kwa hivyo katika moyo wangu nimesikia kumshukuru Mungu maana ametimiza ile mafundisho ambayo huwa tunawafundisha katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ningesema ni kwamba wasichana wengine ambao mko hapa, muige mfano wa Mary na mtazidi kubarikiwa, na wavulana mwige mfano wa ndugu Nicholas. Bwana Yesu asifiwe. Nicholas, nakupatia pongezi kwa kupata kipulupulu. Kwa hivyo ututunzie kipulupulu chetu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Beatrice Kalendo na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu, na kwa neema ya Mungu ni Vicar's Warden katika kanisa letu lile la St. Mary's Mvengia Mrangi, pale ambapo nyanya yangu Mary ni nyanya yangu, hata mkiniona hivi ni nyanya yangu. Ni nyanya yangu alikuwa akija kanisani pale, na ninaomba nyanya yangu, ukiwa unaenda huko Mwambota uende na hili jina, maana ulikuwa ukija kanisani kila wakati. Kwa hivyo ishiri nasha Yesu baba kwende nasho ishi ya kulindia putu katika maisha yako, kwende nasho baba na kwende kukaiye osikila baba Nicholas sekeka achongo oko sivo kwa uvo Mulungu kurasinye baba kwende na sere wadisigaja St. Mary's, lakini mche mdrogo na baba Nicholas. Bwana wabariki.
Kwa maneno mazito ambayo umetupatia. Twende moja kwa moja kwa baba wa vijana St. Andrews. Nakumbuka enzi zile bwana, ama namna gani? Mimi namwambia Nicholas akaribie kwa chama. Wangapi wanajua hii chama hii? Tunamngojea baba wa vijana St. Andrews, mahali alipo baba wa vijana St. Andrews. Tutakuwa tunaangalia taratibu zingine ambazo tutakuwa tunafanya. Nicholas, mimi niliambiwa wakati unafunga harusi chakula unakula baadaye. Kwa hivyo mahali ulipo kama kwa guda kusegudie ni sijui hiyo. Unaachana nayo, tuanze programu nyingine, upokee harusi bwana. Hivyo vile ndio kujaa baadaye kwa Declan Mary Nicha. Ama namna gani jamani? Zana uzigana kakisa huo, hiyo barasana nayo bwana. Kumeserie Mary kwa siri yako baadaye. Tunataka tuanze
Hapa tu.
tuanze awamu nyingine kutoa zawadi.
Mwambie ashike hiyo paja kule tu. Akule hiyo paja.
Wazazi, natumai mko tayari, sababu nyinyi ndio tutakuwa tunaanza na nyinyi, alafu kisha tutakuwa tunafuata pia na wale wengine.
Nicholas. Wade hiyo bara tu kuira tu. Wade hiyo bara hiyo. Kuije. Ah, ne utakuwa uje bado. Peana zawadi.
Tuanze kuleta zawadi zetu. Mahali ulipo, fungua zawadi yako, kuja na bahasha yako pia ili uweze kuchukua, alafu mambo yatakuwa shwari. Na hivyo ndo tumekwishaanza.
Alafu mnakaa vizuri mnapigwa picha eh? Sawa?
Alafu kisha mtaniletea kikapu kama kuna kikapu kwa wale wenye bahasha, ili kwamba bahasha hizo tutakuwa tunaziweka kwenye kikapu hiko.
Mwabeka wa picha eh? Mwabeka wa picha, mwabeka hapo hapo ngara wala umuntu kutoka wa picha wana.
DJ, tupe muziki kidogo.
Eh? Hai. Relax. Oh, eh? Haya, picha, dikabe picha. Dikabe picha eh.
Na Zabulon Singers, mkono wa Bwana.
Hapo, dikabe picha.
Nyimbo mkono wa Bwana, Zabulon Singers.
Eh? Anachukua video, nitachukua video kidogo.
Ndio ngoma tunataka hapa. DJ, tuweke foleni pale kwamba huko nyuma mkasindikize zawadi, alafu kisha mkuje. Asha, tafadhali, hamko mtu mmoja hapa bwana.
Haya, shawar shawar sasa.
Ala, niwaite kwa majina ama namna gani? Isaac na squad yako eh? Na kucheki tena mfinyango bwana.
Koro haraka haraka na kida charaku.
Tukiendaga.
Haya, piga hiyo picha.
Zabulon Singers, wimbo mkono wa Bwana. DJ, mkono wa Bwana. Haya, wale watu ambaye wametoka kwa ajili ya msichana, tulete zawadi zetu.
Piga hiyo picha ile. Hai, lazima. Wewe picha tunapiga huku.
Ngoma na wengine kibao. Leo haiko tatizo.
Naenda pale pale, lazima niingie pale.
Hapana, natakupiga. Tusonge, tusonge, tusonge tafadhali.
So pitia hapa, pitia hapa, pitia hapa hivi.
Tukishapeana tunasonga, tukishapeana tunasonga, ili tuokoe wakati tafadhali, ili tuokoe wakati.
Tunachukua video eh. Unapita.
Apige sijui nini kinaendelea kule tafadhali, chika.
Video ni video, pita tu.
Asante.
Unaona, hebu niangalie hapa hivi. Ndio ujue sherehe nafanya na set.
Naona tuko hapa na wajomba na maantis wake Mary ambao wanafunga chapter hapa.
Sawa eh.
Kama kuna mtu amebaki, tafadhali apate kujongea jongea, karibie karibie.
Inachukua hivyo tayari.
Bahasha kama zimeletwa zitembezwe kwa watu, kwa wale pata bahasha wapate bahasha zinapokelewa, na kama hujapata bahasha kuja na toka noti hivyo hivyo tu, kwani kiko nini?
Selfie baadaye.
Selfie ni baadaye, selfie ni baadaye, selfie ni baadaye jamani, selfie ni baadaye.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda.
Ndio hawa wanakuja wanakuja Team Town, kamati ya marafiki wa kule town, nao wanajipanga, wanakuja kwa shangwe na mbwembwe tele.
Dan, mjomba Mary ambaye anaitwa Dan anaitwa na bwana Mwachia hapa wakuja kutoa zawadi.
Nataka tupost picha. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Dan, mahali ulipo bwana, ama namna gani?
Mimi ina ucheche.
Wajomba wanamtunza msichana wao, inakuwa vizuri sana.
Na ile nyingine umeweka.
Wameamua kuja airo yao taratibu tu, wanakwenda kwa wajomba hao na maantis, wajomba na aunties wa Mary. Inapendeza, inapendeza, ipendezi. Haya, haya, yapendeza, ipendezi jamani. Haya, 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 haya.
Sasa wanakuonyesha mgongo ya nini? Wanaonyesha mbele sasa. Hai?
Nindudacha
We, aseke mgongo.
sema dacha nikuzogore.
Kuna video hapa.
Nikuwaike sema dacha nikuzogore. Etankoa etankoa okindwa cha mwana okindwa cha ndiga kilani loli koa eyanikoa ya mwana loli kilani loli eyankoa harusi ya mwana, harusi ya mwana okilani loli eyankoa eyankoa harusi ya hapa kilani loli kilani loli harusi ya nalumwana lumwe okilani masagapwe nalijabaka najabomye nalumwana lumwe nalumwana lumwe okilani masagapwe nalijabome nalabime nalumwa samfungade nalumwa tunaivi nalumwa Tinti!
Asante. Asanteni, asanteni, asanteni.
Asante sana wamama wa St. Andrews, Mungu awabariki sana. Nikiangalia kidogo naona kuna watu wamebaki na zawadi wamesimama, tafadhali leteni tu. Kama bado umesimama na zawadi lete haraka, twende kwa keki. Naona kuna watu wamesimama na zawadi ya Nicholas bwana, si vyema uende nayo.
Very good. Toa viatu zote my friend, toa viatu. Maid yuko wapi? Maid moja kuja haraka haraka. Maid moja kuja haraka haraka. Very fast, very fast. Very fast. Haya, saidia kutoa kiatu hapa bi harusi haraka haraka. Nitauliza maswali manne peke yake, swali moja ya pili, ya tatu itakuwa ni ya msimamizi wa kike, ya nne itakuwa ni ya msimamizi wa kiume. Nitauliza swali moja. Unanyosha kiatu yako. Kwa mfano, nani anaitwa Nicholas Ndiga? Nyosha ile kiatu ambayo unafikiria ni Nicholas Ndiga. Wape makofi ya maharusi jamani. Beautiful. Nani anaitwa Mary? Okay. Nani anaitwa Mary na Ndiga? Beautiful. Tuko sawa? Harusi hoye. Harusi iko ama haiko? Haya, maswali ni mboga mboga tu, si ndio? Eh? Swali ya kwanza, kati ya nyinyi wawili nani alianza kumtongoza mwenzake? Wapi makofi? Beautiful. Asante sana. Thank you. Hey. Haya, swali ya pili. Tuko tayari ama tuko tayari? Swali ya pili, si ndio? Eh? Kati ya nyinyi wawili nani unafikiri anapenda kulala sana? Nyosha kiatu. Nyosha kiatu. Ah, wacha kukula liki wewe. Teremsha, teremsha, teremsha. Pia swali ya pili tena, si ndio? Hakuna kukula leakage bana. Hapa tuko freestyle hapa. CBC, hii ni CBC, hapana ni CBC hapa. Haya, kati ya nyinyi wawili, hiyo swali mmekuwa mmechoma tayari. Mwalungushe swali. Danda jakari, aje moria, double. Kati ya nyinyi wawili, kati yenu wawili, nani anafikiria anajua kupika sana kuliko mwenzake? Nyosha kiatu. Wapi vigelegele kwa harusi? Beautiful. Wasimamizi njooni tafadhali, wasimamizi njooni. Wasimamizi njooni, wasimamizi njooni. Wasimamizi njooni. Haya, tuanze na madam. Swali yako moja kwa maharusi, alafu bwana Dadi Motebo atauliza pia.
Bwana asifiwe. Basi swali langu kwenu ni kwamba kati ya nyinyi wawili ni nani ambaye angependa sana kwenda outing?
Mimi nataka kuuliza wawili, nani napenda sana chips na kuku?
Harusi tunayo ama hatuna? Iko ama haiko? Naomba nipate maid moja na usher moja haraka haraka. Maid moja na usher moja, very fast.
Nani anapenda kupiga pasi?
Maids na usher jamani.
Kati ya nyie wawili, nani wa mwenzake mwende kuomba? Kati ya nyie wawili, nani atakuwa anaamsha mwenzake kwenda kuomba?
Wapi vigelegele kwa maharusi? Beautiful. Oh, wapigeni makofi tafadhali. Arudisha kiatu mwenzako, arudisha kiatu mwenzako. Kama unataka kuvaa hiyo, tukuachie. Haya basi sawa, vaa. Vaa hiyo bwana harusi, no problem. Ni mapenzi hayo. Wacha uone vile watu watavita, lakini usirarue kiatu ndugu yangu. Ngera mo. Cake Matron, kama uko tayari tafadhali take it away. Kama uko tayari Cake Matron. Shika mic. Ushers na maids wa ndani.
Mary na Nicholas leo. Tenu bwana, cheza.
Lakini moyo unakataa, nini kikulacho?
Cheza kama bwana, leo ni siku yenu bwana, furahia. Hizo smile ndio nataka. Twende.
Wala sikumlisha nadhani, ila kinachonichanganya hakuna nia kabla. Sema nakupa
DJ, wacha waone, asiye na wake aelewekeje. DJ, ongeza volume. Wacha waone, wacha waone, wacha waone, wacheni wenzenu waone. Haya, ni kipindi kizuri cha kukata keki. DJ. Chini kwa chini, hebu tucheze jamani, leo ni siku yenu. Haya, ni kipindi kizuri cha keki.
Jasho langu japo kidogo niwe na yeye tu.
Wacha waone, wacha waone, wacheni wenzenu waone. Leo ni siku yao. Ni kipindi kizuri cha kukata keki. Nixon na Mary, hebu chezeni kwa tutaenda kupumzika baadaye. Yeah. Hey. DJ, naomba usimamishe muziki. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwani mmechoka? Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo ama hatuna? Wamependeza ama hawajapendeza? Basi wale vijana ambao wako hapa walikuwa wanamtamani Mary, hebu tumwambie bye bye. Bye bye. Na wale wasichana wako hapa walikuwa wanamtamani Nixon, tumwambie bye. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kizuri cha kukata keki. Mkiangalia hawa maharusi tumewafunga mshipi, si ndio? Tumewafunga mshipi, na ukiangalia hapa mbele kuna keki mbili. Kuna keki moja imeandikwa jina la Mary
Na kuna keki moja imeandikwa Nixon. Sasa leo kwa sababu mmetuonyesha na mmeamua kuoana na kuoana hadharani, keki itakuwa chakula yenu ya kwanza, mtatuonjesha leo. Lakini hamwezi pika chakula nyote. Nimefanyishwa mchezo hapa, mkasema nyote mnapenda kupika, si ndio? Sasa ili muweze kupika chakula kizuri lazima muelewane, si ndio?
Na Nixon msongee hivi kidogo. Nimewambia mbele yenu kuna keki mbili, sawa sawa? Keki mbili. DJ, hii mic inanileti down tafadhali. Haya, naomba msikize kwa makini. Naomba munisikize kwa makini. Nixon, utembee vizuri na muangalie msiangushane, sawa sawa? Sijui mtatembea. Kila mtu afikie keki ambayo imeandikwa jina lake, angushana, sawa sawa? Sawa. Mmenielewa? Nataka nione nani atafikia keki yake wa kwanza. Mary, Mary, Mary. Mary, usikubali kushindwa jamani. Usikubali kushindwa jamani. Bado hawajachukua keki. Nataka nione nani atachukua keki wa kwanza. Nani atachukua keki wa kwanza? Sawa sawa.
We urudi hivi.
Sawa sawa. Nataka nione nani atachukua keki wa kwanza.
Mchungaji, wewe mchungaji ndekana nyuma yako.
Mnanisikiza? Nixon, nani atafikia keki kwanza?
Wewe ondokeni hapo watoto.
Mary, usikubali kushindwa jamani. Kubali kushindwa jamani. Haya, haya, naomba hebu tuwapigie makofi jamani. Mmeipata hiyo? Hakuna mwenye amefikia keki wa kwanza, sawa sawa, si ndio? Haya,
Depuis que tu es à moi, Depuis que tu es à moi,
Asante sana, asante sana DJ.
Kuna jambo tulikuwa tunataka kujifunza hapa kwenu. Mumekutana, hakuna mmoja amefikia keki. Tulikuwa tunaonyesha ya kuwa peke yako hutaweza. Si unaona Ndiga amejivuta huku, Mary naye kule. Keki ni baraka zenu wanangu, hamtazifikia kila mmoja akienda peke yake. Ndio naona umevuta upande wako, akavuta upande wake, hakuna mtu amefikia keki. Kwa maisha, maisha ni kusaidiana. Sasa mko pamoja, ni bibi na bwana, si Nicholas na Mary. Vigelegele kwa maharusi jamani. Kwa hivyo tulikuwa tunaonyesha kuwa kila kitu fanyeni pamoja, saidianeni. Na katika chakula cha kwanza ambao wataenda kukata, pia tunataka tuone upendo wao. Kwa hivyo Mary na Nick, naomba msongee pale kwa ajili ya muda, hatutaki mchoke sana. Chakula chao cha kwanza. Mary amefika nyumbani sasa. Mary amefika nyumbani. Amefika nyumbani. Naomba Mary apewe mic. Jamani, mama ombe chakula kabla hajatumia. Mikono ioshwe. Ombe.
Tuombe. Asante Mfalme, asante Bwana, tunakuja mbele zako usiku Mungu. Asante Bwana ni kwa ajili ya chakula kilichoko mbele yetu. Wacha Mungu tutakapoenda kukila wasikaweze kufaa katika miili yetu. Na katika jina la Yesu Kristo na kuamini.
Bibi harusi ameombea chakula. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi. Yes.
Kwa hivyo wanatayarishwa pale na msaidizi. Tunaona vile watakavyogawanya chakula cha kwanza. Sitaki mtoto hapa, sitaki mtoto hapa, niko na peremende. Yule mtu atasongea hapa, hapati tena lollipop ya tengo. Ukifikia hapa tu upati. Haya, sasa wanatayarishwa, ndio hao, ndio hao. Tuone wakitutengezea chakula cha kwanza. Rangi zimechanganywa, keki inaonekana tamu. Haya ni maisha ya ndoa, ni matamu sana. Mary na Nick, karibu wote wawili. Haya, haya, tuende kazi. Haya, chakula cha kwanza, tuwapigie makofi wanapong'ang'ana.
Mtoto ondoka.
Haya, haya, vigelegele kwao.
Oh, sorry, mtoto wako.
Wamefaulu maisha, wamekata mpaka chini.
Wewe watu walikuwa wanazingira hapa vibaya.
Upendo utaendelea, wacha waendelee kugawanya sasa. Harusi oye! Harusi oye! Haya, chakula cha kwanza.
Mwite Moses.
Haya, wanagawanya sasa, wanasaidiwa. Chakula kitamu, maisha ni matamu ya ndoa. Keki imependeza kama vile walivyopendeza wao. Naona watu wanameza mate. Sasa kwa vile Mary angekuja kwa kina Nick, Mary, harusi jamani, harusi oye! Haya, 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 vigelegele na makofi kwa Nicholas. Nicholas amefika mtihani wa kwanza. Ehe, watu wengine wanameza mate, nimeshawaona. Leo ni ya Mary na Nick. Ehe.
Ah, wachana suri mingi.
Hey, cheers. Yes. Naona Mary ameshtuka kidogo akimbie. Mtulize. Wacha apate kinywaji jamani. Kinywaji ndio tuendelee. Asante sana. Umepata kitu chema. Yes. Makofi kwa Nicholas jamani. Aki jamani. Wow. Makofi kwa bibi harusi. Amefaulu mtihani. Vigelegele kwao jamani. Asante sana Med, kinywaji asije akanyongwa na keki. Naomba maids wawili wasonge, maids wawili, maids wawili. Songeni chap chap. Ndio hao sasa. Mary anamtunza mumewe. Makofi kwa Mary. Asante kwa kumtunza mchungaji, msimamizi wako, baba wa kiroho. Haya haya, mzazi wa kike ametunzwa. Makofi. Wow. Kumbuka. Makofi kwa mchungaji na mke. Asante. Asante sana. Tuwape muda tu wamalizie maharusi. Leo ni siku yao. Wengine wanatamani.
Kamera kukwe.
Yes. Harusi oye wapendwa.
Nicholas.
Tumekula tumeshiba, tushangilie maharusi wakati wanaonyesha upendo wao kupitia chakula cha kwanza. Asante sana Mary na Nick. Mungu awabariki awajalie. Smile, mpaka chakula ingie vizuri.
Kidogo we mwambie akae hivi. Usiingie ndani, excuse me.
Wow, Mary amemtunza father in law. Makofi, makofi kwa Mary. Asante kwa upendo kwa father in law.
Tuone mama amefika hapo. Asante Mary. Wow, I love that. Yes. Mama na baba sasa wamekaribishwa kwa chakula cha kwanza. Asante kwa upendo huo. Asante. Tena anaambiwa bado bado bado. Ukarimu unaendelea wazazi. Haya, wanapokezwa tena zawadi ya kubeba nyumbani. Hongera, hongera bibi na bwana harusi. Hongereni wazazi kwa kuwatunza watoto. Asante sana, asante. Wazazi wa msichana, mpate maid atashughulikia watoto na keki kule, mgawanyie watoto pale. Watoto wote songeni kule, mpewe keki pale kwenye ule mti. Watoto wote utapewa keki kutoka pale. Mpate maids wawili washughulikie watoto. Mchungaji na mke wake wanatunzwa. Reverend Drusilla, karibu kwa nyumba ya Nick pamoja na mume wako. Karibuni kwa nyumba ya Nick na Mary. Haya, makofi kwa mchungaji na mke wake.
Mchungaji unaitwa? Anaitwa mchungaji.
Reverend Drusilla.
Vote of thanks, nitaomba mchungaji Mama Gift. Mama mchungaji aje atuombe. Alafu baadaye all the single ladies, kama wewe uko single tafadhali utakuja turushe bouquet. All the single ladies tafadhali. Tukishafunga na maombi utakuja tu. All the single ladies tukishamaliza tu tutakuwa na kipindi cha kurusha bouquet, lakini bwana Mwashigadi naomba utoe vote.
Wewe.
Ningependa kupongeza kila mmoja kwa ajili ya mchango wake hapa na pale, watu wa Voi, watu wa Mombasa, watu wa Shiraro, everybody. May the Almighty God bless you too much. And then we want to wish everybody all the best as we move into Christmas and Happy New Year. Thank you.
Tutulie tuombe.
Shikilia kwanza, DJ shikilia kwanza, bado single ladies bado.
Keki, simamisha keki tafadhali, tuombe ndio uendelee. Rita, tulia tafadhali, tuombe. Mami, ngoja tuombe alafu tuendelee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu, tunakutukuza, tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya makuu yako ambao umetenda kati ya watoto wetu Nicholas pamoja na Mary kufanikisha Bwana sherehe ya harusi yao. Umbali huu ambao tumefika Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza. Sasa tunawaombea Mungu wetu wanapoendelea na maisha haya ambayo wameanza leo. Mungu wetu, tembee pamoja nao, wabariki, watende mema. Asante kwa sisi sote ambao tumehudhuria harusi hii. Tunapotoka huko na kurudi manyumbani mwetu, tuomba Bwana ukatutawale, ukatuongoze. Wengi tutasafiri kwa vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Baba wa mbinguni, twatamani damu yako ikaendelea kutufunika. Tawala barabara zote Mfalme, na katufikisha katika hali ya amani. Nasi Mungu tutaendelea kukutukuza na kukuinua. Asante kwa sababu ni Mungu mwema na tunaamini utaendelea kusimama pamoja nasi, na Bwana utaendelea kutenda makuu, kwani tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Seme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, shirika wa Roho Mtakatifu, kaa nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Alright. Ay. Ah, jitayarishe, jitayarishe tu. Don't worry. Haya, haya, twende hii twende sasa. Alright, twende. Twende.
Chacha bwana, rusha.
Haya, twende. Twende. Haya, 1 2 3, rusha! Ay, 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 ay. Hatari my friend. Hai. Hii ni ya mwisho kabisa, hii ni ya mwisho kabisa.
Wewe rusha bwana. Rusha bwana.
Haya, sasa jipatie morale tu.
Wewe ondoka hapo.
Jipatie morale tu.
Ondoka. Sio unachukua vitu hapo unakaa hapo hivyo kwa nini? Wewe bwana, kamera inaisha moto hapa, rusha.